Karibu kwenye YouTube channel yetu, endelea kusubscribe, like, share and comment. Ukimsikiliza huyo kijana utaweza kunoti kama vitu nilivyo vinoti kwa makini sana, kwa sababu mtu aliyeko chuoni anapambana afaulu, si ndio? Na mtu aliyeko mtaani anapambana ili aweze kupata kwenye zile haso zake kitu anachokitafuta. Sasa hawa watu wote, kumbuka huyu mtu aliyeko chuoni, huyu mtu ana elimu. Lakini kumbuka huyu mtu ambaye yuko mtaani ana uzoefu, ana ujuzi na sio elimu. Lakini wote wanakuja kupata nini? Wanakuja kuingia kwenye competition. Wanakuja kuingia kwenye ushindani wa kutaka kazi, ushindani wa ajira, ushindani wa mapambano mtaani. Kwa sababu hata aliyeko chuoni itafika muda atatoka chuoni, ataenda wapi? Ataenda mtaani. Huku mtaani atakutana na mtu mwenye uzoefu, mwenye ujuzi, mwenye vitu mbalimbali. Kumbuka bado yeye ana elimu. Kumbe sasa generally hapa unakuja kugundua kwamba katika kitu chochote tunachokifanya lazima hata kama umetoka chuoni, umeenda chuoni, umeenda chuoni au ukimsikiliza huyo kijana utaweza kunoti kama vitu nilivyo vinoti kwa makini sana.
Da mwanangu, sikufichi yani. Unajua sometime watu wanasoma afu kuna wengine wanapiga swagu. Ila mazingira fulani kurudi mtaani sikufichi. Unajua ukiwa chuo unasoma, unategemea ukiingia mtaani mapema tu Mwenyezi Mungu akubless, upate kazi, upate mshahara. Lakini si pia watu tusiosoma sisi pia tunategemea tukifanya harakati tupate mapema mavumba. Kwa hiyo sometime moja mnakutana wote mtaani. Aliyesoma anataka kazi na mimi siyosoma nataka kazi. Kwa mazingira fulani hapo, kama una kampani ya mashehe, kama una kampani ya wachungaji mwanangu, unaweza ukaona sunda kila siku unajikuta unasugua benchi. Sasa ujue mtaani kuna muda mnakaa wote mnakuwa level moja yani. Yaani aliyesoma level moja na asiyesoma level moja. Wote harakati zote mnabishana Simba na Yanga. Hasa hapo ndo mchongo wote unaokuja watu wanaruka nao. Yaani mchongo wote. Yaani hapo bila connection huendi. Ndio tukaletewa habari sisi kipindi kwa nakaa pale kwa Ziali. Mtaa Kombo la Bao. Bwana dogo vipi?
Yaani umeenda chuoni au hujaenda, wewe ni msomi au sio msomi, kumbuka kwamba maisha yanakudai ujuzi.
Nikamwambia fresh.
Maisha hayo hayo yanakudai uzoefu, experience, lakini pia maisha yanakudai knowledge. Kumbe sasa ni muhimu sana kuwa na hivyo vitu ili uweze kupambana na maisha ya mtaani na maisha halisi kabisa katika upambanaji wako. Kwa hiyo zaidi nikwambie kwamba hata kama wewe una elimu gani, hakikisha una vitu vifuatavyo. Haijalishi una elimu ya darasa la 7, ya form 4, ya chuo kikuu, ya masters, si wapi, hakikisha una vitu vifuatavyo. Hakikisha una ujuzi. Hakikisha una nini? Ujuzi. Ujuzi utaweza kusaidia wewe kuitwa kwenye kazi mbalimbali na kuweza kupewa appreciation ya kuitwa ili uende kufanya kitu fulani. Kitu kingine, hakikisha una uzoefu wa kitu chochote kile ambacho unajua uzoefu wangu, hata nikienda sehemu fulani, hata wasiponiomba vyeti, nitaweza kufanya kitu kulingana na uzoefu wangu na kuzalisha product ambayo mimi itasababisha mtu atoe hela mfukoni anilipe. Hakikisha una nini? Uzoefu. Lakini pia hakikisha una knowledge. Kuwa na experience, lakini knowledge ya kile kitu ambacho unakifanya kulingana na experience ili uwe creativity. Zaidi ya hapo, lazima uwe mbunifu. Whether umeenda shule hujaenda shule, kitu unachokifanya chochote kile hakikisha unakuwa mbunifu. Mbunifu. Sawa? Kama unapenda video kama hizi, endelea kusubscribe, kulike, share and comment, lakini pia karibu. Mimi naitwa Chief Mandevu, napatikana kwenye mitandao ya YouTube, Instagram, TikTok, Pot. Napatikana, natoa counseling. Tunaziita Bravest Words of Wisdoms. Nachokutakia, be the best of yourself.